Yes, habari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya update kubwa ambayo leo nimeamua nikuletee ni kuhusiana na kikosi cha Young Africans na nini kinaendelea na nini kimehappen. Basi nikusihi kwamba fatana nasi kunako dakika zote ambazo tutaketi yote hapa kuzitazama zile zilizo happen kunako anga la michezo hapa Tanzania. Bana, unaambiwa kikosi cha Young Africans kimeshakwisha kutua kunako jiji la Mwanza, hasa kuhakikisha kwamba wana ukabili vyema mchezo wao ambao wamekaribishwa na Pamba Jiji, mchezo ambao utafanyika kunako Februari 28 majira ya saa 10 kunako dimba la CCM Kirumba hapo jijini Mwanza, mchezo ambao umekuwa ukiwa hauna pressure sana kwa upande wa kikosi cha Young Africans kutokana na kwamba baada ya mechi hii ni mechi gani ambao wanaenda kukutana nayo. Mnamo tarehe 8 ya mwezi Machi, Young Africans watakutana na Simba Sports Club katika kuhakikisha mchezo wa marejeano, mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa na mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kabisa kwa upande wa mashabiki wa pande zote mbili, klabu ya Young Africans na klabu ya Simba Sports Club watakapokwenda kumaliza ubishi hasa kunako mchezo kama huu hapa ambao utawakutanisha Simba na Yanga siku ya tarehe 8 Machi. Lakini kabla ya hapo Simba Sports Club wana kibarua kizito cha kuwakabili Coastal Union, lakini pia Young Africans wana kibarua kizito cha kuwakabili Pamba Jiji, hasa ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo. Ukiachana kwamba Young Africans watashuka dimbani katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kumnyuka Mashujaa mabao 5, watashuka dimbani kuwavaa Pamba Jiji wakiwa na kumbukumbu hiyo. Lakini Simba Sports Club wenyewe wanashuka dimbani kuwavaa Coastal Union ambapo wao wana kumbukumbu si nzuri ya kudraw na Azam FC. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo nimeamua nikuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo, hasa huko kunako hizo timu kubwa Simba na Yanga. Lakini si hivyo tu, kuna mahojiano ambayo tumefanya na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe, tukajaribu kuzungumza naye juu ya tetesi za sajili ambazo zinaendelea kuibuka na zinaendelea ku happen sana kunako mitandao ya kijamii hasa huko Instagram, ambapo watu wamekuwa wakimhusisha Gibril Sillah kujiunga na kikosi cha Young Africans, lakini majibu yake yalikuwa si hivyo ambavyo watu wanafikiria na watu wanaeneza taarifa hizo. Alichoweza kukizungumza kwamba hatuna mpango na mpaka labda benchi la ufundi lizungumze au litoe taarifa juu ya upatikanaji wa uwezekano na umuhimu wa kumpata mchezaji huyu Gibril Sillah. Lakini kwa upande wa mtu anayepiga pasi mita 30 na akiwa ameangalia pembeni, yani mpira unapigwa kwenda upande mwingine na yeye akiwa amegeukia upande mwingine, huyo lazima aingie kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu kuna wachezaji Young Africans wanahitaji pass kama hizo. Unapiga long pass kama hiyo inamkuta Jonathan Ikangalombo, inamkuta Clement Mzize. Mchezaji huyu bwana tunamhitaji ili aweze kupiga pasi kama hizo kuna kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo moja kwa moja mtu ambaye anaweza kupiga pasi kama hizo si mwingine ni Feisal Salum ambaye katika mchezo wa Simba na Azam aliweza kutoa cross moja ambayo Zidane Sereri aliweza kuitendea haki na kuhakikisha kwamba anaifanikishia Azam kupata bao la kusawazisha kunako game hiyo. Basi moja kwa moja tunaelewa kwamba ni kweli Feisal Salum huenda akajiunga na klabu ya Young Africans. Najua nimekuwa nikikuletea taarifa nyingi sana juu ya update hii kwamba kuna uwezekano mkubwa kwa sababu Engineer Hersi Said ameweza kusafiri mpaka Zanzibar kwenda kuzungumza na mama wa mchezaji huyu, mama wa Feisal Salum, ili kumshawishi kijana wake ajiunge na klabu ya Young Africans. Ikumbuke kwamba Engineer Hersi umekuwa ni utaratibu wake, aliweza kusafiri mpaka Burkina Faso kwenda kufanikisha dili la Stephane Aziz Ki, ambapo aliweza kwenda kuongea mpaka na watu wake wa karibu wa familia ili kuhakikisha kwamba Stephane Aziz Ki anasalia kunako kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kitu ambacho kimefanywa na Engineer Hersi Said kwenda kuzungumza na mama yake Feisal Salum ili kumshawishi kijana huyu ajiunge na kikosi cha Young Africans kunako dirisha kubwa la usajili itakapofunguliwa, basi ni kwamba mambo yamefikia pazuri. Pasina shaka utaweza kumuona Feisal Salum akiwa amevalia jezi ya Young Africans, na hii inakuja mara baada ya Young Africans kutangaza kuachana na kiungo wao mshambuliaji Stephane Aziz Ki ambaye nafasi yake itakuja kuchukuliwa na Feisal Feitoto. Moja kati ya taarifa kubwa kabisa ambayo nimeamua nikuletea, lakini kukawepo na kikosi ambacho tayari kimeshakwisha kuwekwa wazi na Miloud Hamdi, kocha wa kikosi cha Young Africans, kuhakikisha kwamba game ambayo anakutana nayo na Pamba Jiji tayari kikosi chake kimeshakwisha kutolewa wazi, kwa sababu yeye anasema haiwazi sana Pamba na anaiwaza Simba. Pamba ni kama anakamilisha ratiba tu, lakini kwa ukweli ni kwamba anaiwaza sana game ya Simba. Bana aliweza kutoa kikosi chake na mimi nikasema nikupitishe kunako kikosi hiko ili uweze kuelewa nini kinaendelea kunako anga hilo la michezo na upande wa klabu ya Young Africans. Kunako milingoti mitatu kuna Diala, lakini namba 2 kuna Israel Patrick Mwenda, namba 3 kuna Shadrack Kaboka, namba 4 kuna Dickson Job, namba 5 kuna Ibrahim Bacca, lakini namba 6 kuna Aucho, namba 7 kuna Mzize, lakini pia namba 8 kuna Abuya, namba 9 kuna Dube, namba 10 Stephane Aziz Ki, lakini pia namba 11 kuna Pacome Zouzoua. Katika substitution golikipa atakapo Msheri, Nkane, Mwamnyeto, Sure Boy, lakini pia kuna Shekani, kuna Mkude, kuna Mudathir Yahya, kuna Maxi pia Nzengeli, lakini kuna Chama Msonda. Kumbuka kwamba Chama katika mchezo ulioisha ambao uliokutanisha Young Africans na Mashujaa, Chama aliweza kuifumania nyavu mara mbili. Sub station iliyofanyika akitoka nje Stephane Aziz Ki na kuingia Clatous Chota Chama ambaye alikuwa na wakati mzuri kunako game hiyo. Bana, taarifa nyingi utaendelea kuzipata hapa hapa HNT Media. Nikusihi kwamba endelea kubaki nasi katika update zijazo ili uweze kujua nini kinaendelea kunako anga la michezo, hasa wakati huu hapa ambapo Young Africans kesho inashuka dimbani kuwavaa Pamba Jiji, mchezo ambao utachezwa kunako dimba la CCM Kirumba hapo katika majira ya saa 10 kamili. Game hiyo itakuwa on, na nikusihi kwamba endelea kubaki nasi kwa update zote, matokeo na matukio utayapata hapa hapa HNT Media. Tufollow katika mitandao yetu ya kijamii Instagram kwa jina la HNT_media_tz. Hapo utajipatia taarifa zote za kimichezo ukiwa sehemu yoyote na wakati wowote. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba pia unatusubscribe katika channel yetu ya YouTube hapo. Mara baada ya kusubscribe, basi utabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo, kwa kufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa za klabu ya Young Africans, hasa ukiwa na media yako kubwa ya HNT Media. Bye bye.